Mbegu ya parachichi. Mnalijua parachichi? Eh? Mnalijua parachichi? Mnalijua parachichi? Sasa parachichi lina antioxidant. Mbegu ya parachichi ina kitu kinachozuia aina yoyote ya kitu kibaya katika mwili au kitu kipya katika mwili. Unapokula kama inasaidia kutengeneza kinga zinazoweza kupambana na kitu kimelea chochote cha kigeni kinachoingia katika mwili. Mbegu ya parachichi ni moja ya dawa nzuri sana. Kama unaweza pale nyumbani kwako, saga parachichi muwe mnakunywa kwenye maji moto, kijiko asubuhi, kijiko jioni, itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini sio kwa hilo tu, parachichi mbegu yake inazuia kansa. Parachichi mbegu yake inasaidia kupandisha kwa kinga ya mwili. Parachichi mbegu yake inasaidia kuondoa uvimbe katika mwili, uvimbe wa ndani na wa nje. Parachichi inasaidia. Lakini parachichi yenyewe, moja ya kazi zake katika mwili wa mwanadamu ni kuufanya unarutubisha viungo mbalimbali vya mwili, vinarutubishwa kutumia mbegu ya parachichi. Ni kitu muhimu sana. Lakini pia unaweza kutumia asali na ndimu au limao. Asali na ndimu au limao. Asali na ndimu au asali na limao. Hakikisha nyumbani kwako kuna ndimu kwa wingi, kuna limao kwa wingi. Hata kama una vidonda vya tumbo, hakikisha unapata kiwango kidogo cha ndimu kwenye maji ya vuguvugu na asali kidogo unakunywa. Inakusaidia kuboost immune, kujenga immune, kuongeza kiwango cha vitamin C ambayo ni muhimu sana katika maisha yako, kwa sababu inasaidia kujenga kinga ya mwili na kuzuia maradhi. Lakini kingine ni kupata mfumo wa mvuke. Kuna watu wanaidharau nyungu. Kuna watu wanadharau nyungu kwamba anaona tiba ya Kiswahili. Lakini sio tiba ya Kiswahili, kitaalamu inaitwa vap it, nyungu. Na nchi za wenzetu kuna kitu kinaitwa sauna. Sauna ni chumba maalum kinachohifadhi joto ambacho kinakwenda mpaka joto sentigredi 80 ambalo au 75 au 50, 60. Unaweza kukaa kwenye lile eneo ukavuja maji. Sauna kazi yake ni kuondoa mafuta mwilini, lakini pia inasaidia kuua bakteria zilizo katika njia ya hewa. Tumieni hizo dawa, zitatusaidia. Ukiona unahitaji msaada zaidi, watafute wataalamu wa tiba, watakusaidia kwa maelekezo zaidi ili upate kufaidika kwa mambo mengi. Kimsingi, tiba yetu ya asili inaweza kufanya mabadiliko makubwa. Tatizo lipo kweli, tahadhari tuendelee kuchukua ili kufikia malengo ya kuikinga na kuilinda afya yetu, afya za watoto.